Upuzi kabisa, na wao ndio wako nayo kwa mfuko. So Jimmy Wanjigi na Safina, twasema hivi, hiyo madeni hatutalipa. Hiyo ni deni ya ukora, hatutalipa. Na tukitoa hiyo madeni, nyinyi mkiamua, kwa sababu mkiamua ati hii uchaguzi tutaingia, tunaingia na hiyo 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 msemo, hatutalipa hiyo deni kwa sababu si halali, haiko kwa bajeti yetu, haikuingia Central Bank yetu, iliingia mifuko ya wengine, na kwa hivyo hatutalipa. Na kama hatutalipa, si saa hii iko 2.6 trillion, sio ni pesa mingi sana? Haya, elimu yenu tumefanya hesabu, elimu ya primary school, elimu ya high school, elimu ya TVET, hiyo pesa ni 265 billion iko hapo. Hakuna malipo ambayo itatoka kwa wananchi tena kwa malipo, kwa mambo ya elimu. Umesikia? Mambo ya education hakuna pesa itatoka kwa mfuko yenu. Primary school, high school na ile ya TVET. Tuko pamoja hapo? Kuna kitu kingine ambao nasikia nyinyi mnasema inafanya kazi hapa, sijui SHA, sijui. Na mimi nasikia inafanya. Si Kasongo alikuwa hapa juzi? No, acha mami. Nasikia Kasongo alikuja hapa mkasema yes inafanya kazi. Haifanyi kazi? Haifanyi kazi? Wacha, haifanyi kazi? Ah, wacha. Haya, sisi twasema hivi. Hiyo hesabu iko 180 billion. Sisi tuko na pesa mingi. Hakuna mtu atatoa pesa kwa mfuko yake alipe SHA tena. Hakuna SHA, hakuna SHIF, hakuna chochote. Hiyo tunaitoa haraka. Tunaitoa. Unaenda hospitali na ID yako. Unashika vizuri. Unapata matibabu, unapata surgery, unapata dawa kwa ajili wewe ni Mkenya halisi, si kitu kingine. Si mnipigie makofi. Hiyo itakuwa serikali yenu. Serikali yenu. Alafu kuna kitu kingine ambao inatusumbua kwa sababu hatulipi deni. Kwa sababu hatulipi deni. Kuna kitu inaitwa VAT. Mnajua VAT? Mnapenda VAT? Hii ushuru ya VAT? No, ina atiko juu sana. Sisi tutaibomoa, tutaitoa kabisa. Na tutairudisha na kitu inaitwa sales tax ya 5% tu peke yake. Sio ni mzuri? From 16 to 5%. Sio ni mzuri? Kwa sababu hatulipi nini? Kwa sababu hatulipi nini? Hatulipi nini? Mtu mwingine akija na maneno mingi, ujue anamdanganya. Hii mafuta sasa ukirudisha sales tax ya 5%, government, unajua serikali itakuwa na hela na si ya mkopo. Mafuta itarudi chini, kila kitu itarudi chini, gharama ya maisha itarudi chini. Si sisi ni watu wa pesa? Si tuko safi na pesa? Na mtakuwa safi na pesa? Mtakuwa safi na pesa? Haya, tunaendelea. Tunasema mambo ya kupiga magoti, kulamba matako ya watu, ati kuwauliza ati oh, nisaidie, nisaidie, hiyo itaisha. Itaisha. Mabenki hii, kwa sababu serikali haitakopa kutoka mabenki hii ambayo mnaona hapa.
Watakuwa wanakuja kwa manyumba zenu, wanawaambia chukueni hii milioni 1, piga tu sahihi hapa kufanya biashara. Sio ni mazuri? Hamutachata serikali tena. Mabenki yatakuwa nakuja kwa manyumba zenu kumkodisha loni ya biashara, mweneze maisha yenu, na mjue kazi ambayo inafaa na serikali yetu itakuwa na hiyo mswada kabisa, ni kazi ya biashara. Hii ingine hamutakuwa na pesa mingi mkienda hii ingine. Biashara iko na pesa, na mshike. Sisi ni watu tunapenda watu ambao wanajua biashara. Si mtajua biashara, tutaonyesha biashara. Msambaze biashara mpaka hii blue economy ambayo iko hapa. Mfaidike kwa mifuko yenu. Alafu kuna ingine, na hii ni mashauriano ambayo nataka kuwauliza hapa. Tulikuwa naona, hata leo nimeona Nanyuki, mkifanya maandamano Kasongo anatuma polisi. Hiyo ni kweli? Mkitembea mahali